Ndugu wanahabari, habari za mchana. Jana nilikuwa mpakani Namanga, nimekutana na waziri mwenzangu Profesa James Macharia baada ya kupewa maelekezo na marais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, kuhusiana na matatizo madogo yaliyokuwepo kwenye mpaka wa Namanga. Jana tumekubaliana vizuri na usafiri umerudi kuendelea kama kawaida. Changamoto hizi zilitokana na uwepo wa ugonjwa wa COVID, lakini changamoto ikawa kubwa zaidi baada ya serikali ya Ujerumani kutuchangia maabara mbili mbili kila nchi. Kwa maana ya Tanzania tumepewa maabara mbili, Kenya tumepewa maabara mbili, Uganda tumepewa maabara mbili, Rwanda wamepewa maabara moja, Burundi maabara moja, Sudani Kusini nao wamepewa maabara moja za kupima COVID-19. Kwenye majadiliano yetu jana tuliona kwamba sasa hizi maabara mbili bado hazitoshelezi kwamba tunaweza tukazipeleka kila boda. Kwa mfano sisi tuna zaidi ya boda 27 official, lakini unofficial ziko nyingi. Kwa hiyo tukafikia makubaliano kwamba sasa wizara zetu za afya kwa kutumia mwongozo wa World Health Organization, Mtanzania atapimwa COVID kwenye taasisi za Wizara ya Afya, alafu akiwa hana ugonjwa wa COVID atapewa cheti na kile cheti kitadumu kwa muda wa siku 14. Kwa hiyo akishapimwa akawa nacho, akifika mpakani hataulizwa tena. Kile cheti kitaheshimika serikali ya Kenya, na kwa upande wa Kenya cheti kitaheshimika upande wa Tanzania, ili kuondoa msongamano na ucheleweshaji ambao ulikuwa unafanyika kwenye huu mpaka wa Namanga. Lakini hili tumesema kwamba sasa litakuwa kwa mipaka yote ambayo ni mipaka kati ya serikali ya Kenya na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini maana yetu ni kwamba tunataka sasa utaratibu huu tunauona watu wengi wameuafiki. Tunaweza tukafanya hivyo na mipaka mingine yote ambayo tunapakana, kama vile serikali ya Zambia, kama vile serikali ya Burundi, lakini tulishafanya mazungumzo na serikali ya Rwanda. Tunatafuta namna bora ambayo isiwe inaleta changamoto kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara hao ambao ni Watanzania na majirani zao wa East Africa. Tunaona kwamba sisi ni East Africa. Kuna mambo mengine, kuna itifaki nyingi tumezifanya, tumekubaliana. Wakati mwingine unaanza kuangalia kwa mfano kama jumuiya ya Ulaya, kama alivyokuwa anasema baba wa taifa, wenzetu kule wameungana, wana visa moja Schengen. Ukishaingia nchi moja wewe unakuwa huru. Ni kama ambavyo tumefanya kwenye East Africa. Sasa ugonjwa huu mpya hauwezi ukatutenganisha. Ndio maana pia leo nimekutana na hawa wafanyabiashara ambao wana makampuni, wana malori, wanatusaidia kubeba mizigo mbalimbali kutoka viwandani, kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nchini humu Tanzania, lakini pia na kuvuka mipaka. Lazima tukae tutafute namna bora, kwa sababu ni kweli wanateseka, ni kweli kuna vitendo ambavyo wanafanyiwa kule nje ambavyo sio vizuri. Kama mtu anaingia kwenye gari anaambiwa asifungue hata kioo kutema mate. Haya maisha haya kwa kweli, na yuko polini, unaona kwamba ni kitu ambacho sio kizuri. Lakini pia nimefanya mkutano huu kufuatia maelekezo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waliniagiza kwamba nihakikishe nakaa na wadau wote. Leo nimekaa na wadau hawa wa usafirishaji. Natarajia Mwenyezi Mungu akinijalia nitaomba tena kibali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili siku ya Alhamisi na Ijumaa nifanye kikao na wenye meli, kwa sababu katika kipindi hiki ambacho kuna huu ugonjwa na kumekuwa na kufunga funga mipaka kwa baadhi ya wenzetu ambao waliamua kufanya hivyo, Upitaji wa makontena kwenye mipaka umekuwa na mgogoro, na kontena kila siku mwenye meli anadai alipwe dola 60. Ni gharama kubwa. Kwa hiyo natarajia Alhamisi nikae nao wa shipping line, tuongee nao, tupitie bill of lading kama zina maelekezo yoyote kule, ili tujaribu kupunguza, kwa sababu kama huyu hafanyi biashara namna hiyo atakuwa na uwezo upi wa kulipa hiyo dola 60? Kwa hiyo tutakubaliana nao, hatufuti, lakini tutatafuta namna bora. Lakini siku hiyo ya Alhamisi natarajia pia niongee na wadau wa pamoja na taasisi ya TASAC. Wako wadau wamekuwa wanalalamikia sana operation za TASAC. Kwa hiyo mimi kama waziri ambaye nahusika na uchukuzi lazima nikae na wadau niwasikilize, lakini tutakuwa pamoja na TASAC, lakini pamoja na ile sheria ambayo imepitishwa na Bunge, ili tujaribu kuichambua kuona kama je, haya malalamiko ya hawa wadau kama yanaonekana kweli kuna sheria ambazo haziwezi kwenda vizuri, basi ni kazi ya mimi waziri kuzirudisha bungeni, au wakati mwingine itahitaji kuelimishana tu, alafu tujaribu hizi sheria tuone zinaendaje. Lakini pia siku ya Ijumaa pia natarajia kuwa na taasisi nyingine niongee nayo. Basi katika hii Alhamisi na Ijumaa ni maagizo ya kamati ya kudumu ya Bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Miundombinu, ni katika kuhakikisha kwamba biashara inakwenda vizuri katika nchi yetu pamoja na majirani zetu. Lakini pia tutareview itifaki tulizokubaliana kwenye East Africa, kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuwa tunafanya maamuzi ambayo yanakinzana na mambo ambayo tumekubaliana kama East Africa. Kwa hiyo nimeamua kulichukua hili niweze kulivalia njuga ili malalamiko yanayotokana na Watanzania, malalamiko yanayotokana na majirani zetu, madereva hawa ni ndugu, lazima wafanye, hatuwezi kujifungia. Wakati EU wao wanaishi na visa moja ya Schengen wanaingiliana, hatuwezi sisi tukaanza kujifungia hapa kwamba huyu Mtanzania asiende huku au Mnyarwanda asiende huku au Mzambia aje huku au Mtanzania. Kwa kweli tutakuwa ni watu wa ajabu, wakati tuna taasisi za SADC lakini tuna East Africa. Yale ambayo tutayaona yameshindikana tunarudisha kwa viongozi wetu wakuu wa nchi, kwa sababu kama yapo kwenye protocol inabidi wayapitie tena kwamba sasa hapa mbona tulikubaliana hivi lakini tunaanza kwenda hivi. Kwa hiyo nimeona leo nimekutana na wadau, nashukuru sana, na wadau kwa kweli wa usafirishaji wameniambia mambo mengi sana na ambao tumeyachukua na nimeagiza mengine wayaandike, ili sasa ile barua yao utakuwa ni msingi wa kuendeleza mawasiliano na Wizara ya Mambo ya Nje ili iweze kufanya mawasiliano na mambo ya nje ya nchi ambazo majirani zetu hawa, ili turudi kwenye meza ya mazungumzo. Lengo letu katika hiki kipindi cha huu ugonjwa wa COVID isije kazuia biashara, isije kazuia mahusiano ambayo tumekuwa nayo siku zote. Ukienda mpaka kama wa kule Kilimanjaro, kuna nyumba iko Kenya, chumba kiko Kenya, chumba kiko Tanzania. Unawekaje karantini? Unamwekea mwenye chumba kilichoko Kenya wakati ni nyumba moja, family ni ile ile. Lakini vile vile Zambia pale ni hivyo hivyo, kuna nyumba moja nani iko huku na chumba kingine kiko huku. Lakini acha nyumba, wale ni watu ambao ni kabila moja, wanaishi huku na huku, wameoleana. Sasa Tanzania tumeondoa karantini, tunakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa sasa bado tunaendelea kusali ili tuweze kufikia pazuri. Hata jana nashukuru mwenzangu Profesa Macharia, tulikubaliana kwamba wakuu wa mikoa kwenye maeneo yale ya mipaka watajaribu kuwa coordinate wananchi ili shughuli zao ziendelee kama kawaida, kwa sababu tulibainisha kuna mtu ana mashamba Mkenya amelima Tanzania na inabidi atoka asubuhi aje huku, lakini kuna Mtanzania amelima Kenya inabidi atoka asubuhi. Hili sasa hatuwezi kuzuia shughuli za kawaida za kijamii. Tumekubaliana vizuri. Hata kwenye huduma za afya Tanzania kwa kweli tumeboresha sana huduma za afya. Kwa hiyo unakuta, na kwa mfano kwenye masuala ya uzazi, sisi huku Tanzania ni bure. Kwa hiyo usishangae kwamba jirani anaona mama akiwa mjamzito huku kujifungua ni bure, akakimbilia akaja kujifungulia huku, na tumeona mifano baadhi ya mipaka. Kuna vitu ambavyo kwa kweli huwezi ukavizuia.
Mimi nishukuru sana kwamba makubaliano ya jana yalikuwa na tija kubwa sana, na nashukuru tulirusha na nyinyi mmeshakuwa nayo. Kwa hiyo tunataka muendelezo huu uendelee, ikiwezekana tuwe na certification upande wa Zambia na upande wa Tanzania, ili dereva akishakuwa certified hapa siku 14 akiendesha kwenda Kasumbalesa asiulizwe katikati na Zambia. Zambia hivyo hivyo, akija huku asiulizwe. Huo ndo SADC, sisi ni wamoja, lakini pia hiyo ndo East Africa. Kwa hiyo nimeona kwamba nipate maoni yenu, maoni ya wadau hawa wa usafirishaji, na baada ya kuyapata tutaya detail, na nikishafanya vikao vingine pia basi tutaendelea ili tuweze kulainisha shughuli hizi za usafirishaji katika jumuiya yetu ya East Africa, lakini pia pamoja na jumuiya ya SADC. Ninawashukuru sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.